Kiongozi wa dini katika taifa la Urusi aliyefahamika kwa jina la Padri John Burdin amefikishwa mahakamani hii leo Jumatatu tarehe 7 kwa kosa la kupinga vita ambayo inaendelea katika taifa la Ukraine inaongozwa na taifa la Urusi. Kiongozi huyo wa kijiji cha Karabanovo kilichopo katika taifa hilo la Urusi anafikishwa mahakamani akidaiwa kutoa mahubiri ambayo yalikuwa akikemea vita ambayo inaendelea katika taifa la Ukraine na kuwaongoza waumini wake kuendesha kampeni ya kupinga vita hivyo. Katika mahubiri yake imeelezwa kuwa kiongozi huyu amekuwa akiwaeleza waumini wake kuwa jeshi la Urusi limekuwa likiendesha mauaji dhidi ya ndugu zao walioko katika taifa la Ukraine, akisisitiza kuwa vita hivyo havikubaliki kwa kuwa vinaondosha maisha ya dada zao, kaka zao pamoja na ndugu zao kwa ujumla. Kiongozi huyu wa kanisa la Church of the Resurrection of Christ anafikishwa katika mahakama ya mkoa ya Krasnoselsky iliyoko huko huko katika taifa la Urusi. Kwa mujibu wa sheria ambazo zimepitishwa hivi karibuni katika taifa hilo, zinaeleza kuwa ni kosa kupinga matumizi ya jeshi la taifa hilo. Imeelezwa kiongozi huyu mbali na kutoa mahubiri katika kanisa lake, pia amekuwa akichapisha picha mbalimbali katika tovuti yake ambazo zinaashiria kupinga kile ambacho kinaendeshwa na rais wake Vladimir Putin katika taifa la Ukraine. Wanaharakati mbalimbali wamejitokeza na kila mmoja akitoa mtazamo wake kuhusiana na hatua ambazo zimechukuliwa na Rais Vladimir Putin za kumkamata kiongozi huyo wa dini ambaye ameonyesha kupingana naye. Mimi ni Harith Jaha.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.